Napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia siku ya leo ambapo ameweza kukubali tuweze kujumuika pamoja na kuweza kujifunza maandiko yake. Kabla hatujaanza na somo letu, tungeweza kupata ombi ili tuweze kuendelea na somo. Asante Baba wa mbinguni kwa kuweza kutupatia siku ya leo. Tunaomba malaika zako wawe pamoja nasi tunapojifunza, tunaomba tusaidie tuweze kulielewa somo kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Kisa kinaeleza na pia kichwa cha somo kinasema itambue thamani ya shati jeupe. Itambue thamani ya shati jeupe. Kisa kinaanza kwa kueleza walikuwepo vijana wawili. Hawa vijana walikwenda baa. Walipofika pale baa walikunywa pombe, na baada ya kunywa pombe wale vijana baada ya kulewa wale vijana waligombana. Wale vijana walipogombana walianza kupigana. Walipigana na kupigana, watu walijaa pale na kuweza kuangalia na kuchochea ugomvi ili uweze kupamba moto. Vijana wale walipigana na kupigana. Kijana mmoja aliweza kumuua mwenzake. Alipomuua mwenzake, yule kijana alifanikiwa kutoka pale na kuanza kukimbia. Yule kijana alikimbia na kukimbia na kukimbia. Wenzake wale ambao walikuwa wanachochea ugomvi walianza kumkimbiza ili wakamfungulie mashtaka ya mauaji. Yule kijana alikimbia na kukimbia. Yule kijana alipokimbia alifanikiwa kuingia katika nyumba moja. Alipoingia ndani ya hiyo nyumba alikutana na baba. Alipokutana na huyo baba alimueleza ilivyokuwa. Baada ya kumueleza ilivyokuwa, alimwambia kwamba amemuua kijana mwenzake. Na pia yule kijana shati yake ilikuwa imechafuka na damu. Yule baba alimsikiliza yule kijana. Alipomsikiliza yule baba alikuwa amevaa shati jeupe. Yule baba alichukua jukumu la kuvua lile shati na kumpa yule kijana. Yule kijana akavua shati lake ambalo lilikuwa limechafuka na damu akampa yule baba. Yule baba akatoka nje. Alipotoka nje wale watu walimkamata na kwenda na kumpeleka kituoni kwenda kumfungulia mashtaka. Yule baba alihukumiwa kifungo cha maisha. Yule baba alikuwa hana kosa, lakini alikubali kuchukua hatia ya yule kijana ambaye alikuwa ameua. Yule kijana baada ya kupewa lile shati aliweza kulitunza na kulithamini katika maisha yake yote. Wapendwa, ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya leo. Ndivyo ilivyo. Yesu alikufa msalabani. Yesu alikubali kuchukua hatia ili mimi na wewe tuweze kupona. Yesu alikubali aibu, alikubali dhihaka, alikubali maumivu ili tu mimi na wewe tuweze kupona. Yohana 3:16 Biblia inatuambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kuwa tulimwamini Bwana akafa pale msalabani, anasema kila amwaminie asipotee, kwa sababu Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yetu. Hivyo hatuna haja ya kuogopa. Yesu alikufa pale msalabani, alikubali kuchukua adhabu yangu na ya kwako ili tuweze kupona. Biblia bado inaendelea kutuambia kuhusu upendo huu alio nao Yesu. Yesu anaendelea kufananishwa kama yule baba aliyechukua shati la yule kijana. Yule baba alikubali hatia, alikubali adhabu zote za gerezani ili yule tu kijana aweze kupona. Yesu alikufa pale msalabani ili mimi na wewe tuweze kupona. Katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 8 Biblia inatuambia nini? Warumi 5 mstari wa 8 Biblia inatuambia, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tulikuwa tumetenda dhambi, tulikuwa tumechafuka na dhambi, lakini Yesu alionyesha pendo lake kuja kutufia msalabani. Ni jambo la pekee sana. Sidhani kwa kipindi hiki kwamba kuna mtu yoyote ambaye angeweza kuchukua adhabu ya mwenzake. Lakini hii yote Yesu alionyesha upendo ili mimi na wewe tuweze kupona, ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Ni pendo la ajabu, ni pendo ambalo sidhani kama mtu angeweza kulionyesha kwa muda huu. Ni Yesu pekee awezaye kuonyesha pendo lake. Yesu ni wa thamani. Tunapaswa kumheshimu Yesu. Tunapaswa kumtii na kutii maagizo yote ambayo Yesu anatupatia katika kipindi hiki, kwa sababu Yesu alikuwa yuko radhi kuchukua adhabu, yuko radhi, alikubali ile aibu, kuchomwa mkuki na kutemewa mate, ili sisi wanadamu wenye dhambi tuliochafuka na dhambi tuweze kupona. Biblia inaendelea kutueleza kuhusu upendo wa Yesu katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa 9 na wa 10. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inatuambia nini? Biblia inasema, katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Sisi hatukumpenda Mungu, lakini Mungu yeye kwa kuwa Mungu alitupenda akamtuma mwanawe wa pekee, na Yesu alikubali kufa msalabani ili sisi tuweze kupona. Lakini cha kushangaza, pamoja na Yesu kufa pale msalabani, bado watu wengine wanaendelea kucheza cheza na dhambi, bado watu wengine wanaendelea kuchezea dhambi zao, bado watu wanaendelea kutumia maisha yao kwa ajili ya anasa. Ni jambo la aibu na bado linamfedhehesha Bwana. Na tunapotenda dhambi, tunamrudisha Yesu pale msalabani. Anaumia na anasikitika. Yesu amesimama kwa ajili yako. Alikuwa radhi kufa, lakini bado sisi wanadamu tunaendelea kucheza na dhambi. Ni jambo la aibu na ni jambo ambalo linamfedhehesha na pia linafedhehesha mbingu nzima. Wapendwa, hatupaswi kucheza cheza na dhambi. Dhambi inaua. Yule kijana pamoja na kuua, shati lake likiwa limechafuka na damu, yule baba alikuwa hamfahamu yule kijana, lakini yule baba alikubali kuchukua adhabu ya yule kijana. Wapendwa, dhambi tulizo nazo ni nyingi. Dhambi tulizo nazo bado zinamfedhehesha Bwana. Inatupasa sasa sisi tuanze kugeuka, tuachane na dhambi zetu, tumrudie Kristo. Yule kijana aliua, lakini yule baba alikubali yule kijana aweze kupona. Yesu naye alikubali uweze kupona. Alikubali yeye aumie. Alikubali achomwe mkuki. Alikubali aumie. Lakini Yesu bado anakuhitaji. Pamoja alikufa msalabani, bado Yesu anaendelea kukuita. Yesu anakuambia dhambi zenu zijapokuwa nyekundu atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Ni upendo wa namna gani huu? Yesu pamoja na kuteswa pale msalabani, Yesu pamoja na kuumia, lakini bado anatuambia ya kwamba atazisafisha dhambi zetu na zitakuwa nyeupe kama theluji. Katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inatuambia nini? Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bado Yesu anakuita. Pamoja na alikufa msalabani, bado tena anakuambia Hata kama dhambi zako ziwe nyekundu kwa namna gani, atazifanya zitakuwa nyeupe kama theluji, atazifanya kuwa nyeupe kama sufu. Ni vyema tugeuke, tuachane na maovu yetu ambayo tumezoea kutenda. Tumtumaini Bwana na pia tumuombe Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Na pia tunapaswa kumwomba Mungu aweze kutusaidia tuweze kuilinda imani, na pia siku atakaporudi aweze kutuchukua kwenda mbinguni. Yesu anakuita. Yesu yuko pale mbinguni anakuangalia. Kadri unavyotenda dhambi, Yesu anaumia. Unamfedhehesha moyo wako, unamfedhehesha moyo wake, unamfanya aonekane kama yuko bado msalabani. Yesu anaumia. Dhambi zimezidi, bado tunaendelea kucheza na dhambi. Hebu sisi wanadamu wa leo tukithamini kile kifo cha Yesu pale msalabani, tuthamini yale maumivu aliyokufa Yesu, aliyopigwa Yesu pale msalabani. Yesu yuko kwa ajili yetu. Yesu anatutetea. Bado Yesu anatuita kwa sura ya upole. Yesu anakuambia njoo mwanangu, hata kama dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Yesu anakuita, njoo tu, usikatae. Ni wito ambao Yesu anakuita kwa sura ya huzuni kabisa. Ameona tumechafuka na dhambi zetu. Dhambi zetu zimekuwa ni nyingi, zinamfedhehesha Kristo. Yesu anakwambia njoo sasa. Yatosha kucheza cheza na dhambi. Tumeendelea kucheza na dhambi, lakini bado Yesu anakwambia inatosha. Yesu anasema njoo, atazifanya kuwa kama theluji, atazifanya kuwa kama sufu. Dhambi zetu atazifuta na tutaanza mwanzo mpya na Kristo. Njoo kwa Yesu, kwa sababu Kristo bado yuko pale, anakuhitaji. Mlango wa rehema bado muda kidogo tu utaenda kufungwa. Ni vyema na ni bora kutubu dhambi ili siku Yesu anapokuja tufurahie makao mapya pamoja naye. Lakini bado Biblia inasema, Biblia inatuambia, yani pamoja na yule baba kuchukua adhabu ya yule kijana, lakini bado Biblia inasimama na kutuambia ya kwamba hakuna upendo ulioweza kuzidi kama wa Yesu kufa pale msalabani. Hebu fikiria ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa ajabu, upendo ambao Yesu anakupa wewe ili tu uweze kumwamini na kumtegemea. Yesu anakuhitaji leo uweze ukatubu dhambi zako na kuweza kumrejea. Njoo kwa Yesu, kwa sababu Yesu yuko pale anakuita. Muda kidogo tu anaweza kuja kurudi na kuchukua wateule wake. Njoo kwa Yesu ili tu mimi na wewe tuweze kushinda hizi dhambi za duniani. Tusicheze na dhambi, kwa kuwa dhambi za duniani sio mahali petu. Dhambi za hapa duniani tuziache. Hapa duniani sio nyumbani kwetu. Makao yetu ya mbinguni ndiyo yaliyoandaliwa kwa ajili yetu. Ni vyema sisi wanadamu tuweze kugeuka na kuacha dhambi zetu ili tu tumfuate Kristo. Yesu anakuja. Sisi wanadamu tunapaswa kujirekebisha maovu yetu. Naamini tutaweza, na pia naamini tutaendelea kumwomba Roho Mtakatifu atupatie moyo wa kushinda maovu. Katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina. Tufunge macho tuweze kuhitimisha somo letu. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa somo hili zuri uliloweza kutupatia. Baba wa mbinguni, tunaomba uweze ukawa pamoja na sisi. Baba wa mbinguni, tunamwalika Roho Mtakatifu aingie ndani ya maisha yetu ili aweze kutuongoza Kutotenda dhambi. Baba wa mbinguni, endelea kuwa pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu akatusimamie katika maisha, katika muda huu mchache uliobaki. Baba wa mbinguni, tusaidie tuweze kusafisha njia zetu, ili siku tutakaporudi tuweze kuokolewa. Na amini utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amina.